Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yaqulu Allahu jalla shanu fi muhkam tanzili ba'd a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum wala tadhlimu fihinna anfusakum waqtulul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa ila akhir al-aya. Sadaqa Allahu al-azim. Tukufu Waislamu, nimefanyiwa surprise ya kufasiri aya hizo katika Qur'an, na kwa vile shekhe tulomkusudia leo hapa hayupo kwa muda huu ambao tunamsubiri, nimetakiwa mimi nifanye chochote katika Qur'an. Na aya hizi ambazo ziko katika suratu At-Tauba zilizosomwa vizuri na Ustadh Abdallah Uthman zinazungumzia tukio hili la utukufu wa hizi siku. Siku zinatofautiana, yani utukufu wa vitu unatofautiana, kwa watu unatofautiana, huyu kamzidi huyu, kwa vitu hiki kimekizidi hiki, na kwa masiku pia haya yamezidi yale, na kwa miezi kadhalika. Na sharaful makani bi sharaful makin, utukufu wa mahala ni kwa utukufu wa aliyopo kwenye mahala pale. Ukisikia panaambiwa hapa mahala patukufu, basi kulikuwa na tukufu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza miezi mitukufu katika aya hizi, akasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Tena si sasa hiyo idadi ya miezi kuwa 12, huu mfumo yauma khalaqa samawati wal ardh, tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Mungu fundi ameweka ule mfumo wa majira yote, kumbe tayari huu mfumo wa miezi kuwa 12 kapanga yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mwaka utakuwa na mzunguko wa miezi 12, minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu, na katika hiyo miezi minne mitukufu wa kwanza ni huu Muharram ambao jana ni tarehe 1, leo ni tarehe 2, tunaelekea kwenye tarehe 3. Kwa hiyo miezi mitukufu tunatakiwa na sisi tuende nayo kwa utukufu, kwa kuipa hadhi na heshima yake. Imamu Musri alikuwa anawazungumza wale watu wasiojitambua, watu waovu, akisema tamdhi layali wala yadruna iddataha ma lam takun min layali al-ashhuri al-hurum. Wale mushirikina ilikuwa wao tamdhi layali, yanapita masiku yanakwenda, siku zinaingia zinatoka, wala yadruna iddataha, wala hawana habari na idadi ya siku wala mambo ya yale masiku. Lakini ma lam takun min layali al-ashhuri al-hurum, wenyewe walikuwa hali hiyo hawafanyi katika miezi mitukufu, walikuwa wakiheshimu sana miezi mitukufu. Kwa lengo ya hii miezi mitukufu ni vipi? Ni miezi ya kujikinga, usijiangamize. Miezi hii unaweza ukajipaisha ukakua ukawa juu, na miezi hii unaweza ukajiangamiza na kujiteketeza mwenyewe. Ndio Allah akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hii nafsi zenu. Kwa lugha ya mkato, msijiteketeze wenyewe. Ukifanya dhambi kubwa, ukifanya mambo ya ovyo, ukamkera Mwenyezi Mungu katika miezi hii, wewe ni sawasawa umetengeneza kitanzi na unajimaliza mwenyewe. Mungu lugha aliyotumia kwenye miezi hii sio tu msifanye maasi. Miezi ya kawaida tunaambiwa msifanye maasi. Miezi hii ukifanya maasi ni fala tadhlimu anfusakum, Msidhulumu nafsi zenu, manake mnajienda kujiangamiza mwenyewe. Maasi kwenye miezi hii maana yake ni mtu unajilipua. Tuchunge sana utukufu wa miezi hii ili tusijiangamize sisi wenyewe, tuache maasi, tuache mabaya, tuache mambo ya ovyo, tujihifadhi, tujikinge ili tupate salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo mafupi niliyojaliwa kuweza kueleza tafsiri ya aya hizo zilizosomwa hapa insha Allah. Na kwa vile muhadhara wa leo ni muhadhara ambao utatolewa na shekhe wetu, mwalimu wetu, kaka yetu Sheikh Othman bin Khamis, ambaye ni naibu imamu wa Masjid Mtoro na ni mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam. Tumpe nafasi yeye ili aweze kufunguka zaidi na kuweza kutupa faida kubwa katika kipindi hiki ambacho tunacho inshallah. Niwahusie tutie nia ya itikafu. Kuna watu wengine wamesahau. Ukinuia itikafu una double thawabu. Una thawabu za kusikiliza darasa, ziko bali na fadhila zile za darasa ziko nyingi unazo, lakini ukiweka na itikafu na kuna thawabu sasa za itikafu, na itikafu haipatikani bila nia. Kwa kila mtu anuie tu, nimenuia kukaa itikafu mpaka Allah atakapoidhinisha kutoka, na waitu sunnat al-i'tikaf bilqalb, ili tupate thawabu za kukaa msikitini mpaka muhadhara utakapokwisha. Kwa haya yatoshe inshallah. Kwa heshima na taadhima, Sheikh Othman, uwanja ni wako, makamu ni yako, watu masikio haya yote leo ni yako. Karibu ili uweze kutufunza na kutupa katika mada ambayo iliyoandaliwa ni kujitathmini katika maisha inshallah. Karibu sana Sheikh wetu.